Kivuko cha MV Malagarasi kama mnavyofahamu kulitokana na hitilafu za kiufundi kwenye kivuko chenyewe ambazo pia zimechangiwa na mafuriko katika mto Malagarasi. Kwa hiyo kwa siku kadhaa nyuma kama siku 5 hivi mpaka 6 kivuko kilikuwa hakiwezi kufanya kazi. Lakini hata hivyo si kwamba huduma zilikuwa zimesitishwa moja kwa moja, kwa sababu zilikuwepo boti ambazo zilikuwa zimeandaliwa na serikali kwa ajili ya kuwavusha watu kutoka vijiji na kata ambazo ziko ng'ambo ya pili ya mto Malagarasi kwa ajili ya kuja maeneo ya Ilagala na maeneo mengine ya wilaya ya Uvinza. Kwa hiyo huduma ilikuwa inaendelea kutolewa kwa dharura kinamna hiyo. Kwa sasa hivi kurejea kwa kivuko hiki kuanzia jana, maana yake ni kwamba sasa shughuli zetu zitakuwa zinaendelea vizuri kama kawaida. Tuna shughuli za kiusalama upande huu, tuna shughuli za kiuchumi, tuna shughuli za kijamii, lakini pia tuna utoaji wa huduma kwa sababu kuna zahanati zetu kadhaa pamoja na kituo cha afya. Upande wa pili wa mto Malagarasi kwa wilaya ya Uvinza una kata 6 na vijiji takriban 25 ambavyo wakati kivuko kilipokuwa kimepata hitilafu na hakifanyi kazi, basi watu wa vijiji hivyo vyote takriban 25 walikuwa wanakosa huduma zile za uhakika. Lakini kama nilivyosema, hatukukwama kabisa kwamba watu walikuwa hawawezi kupita kwa sababu boti zilikuwa zinaendelea kufanya kazi kwa maana ya kupita ndani ya ziwa Tanganyika na sio kupita katika mto Malagarasi. Kwa hiyo kwa sasa hivi niwahakikishie wananchi kwamba kivuko kiko tayari, wafanye shughuli zao kama kawaida, huku wakiendelea kuchukua tahadhari ya kuambukizana virusi vya COVID-19. Salama wakati kivuko hakipo, hali ya usalama kwa wananchi ilikuwa si hali nzuri, na tulitoa amri halali ya kusitisha kusafirisha wananchi kwenye mto Malagarasi kutokana na kwanza wingi wa maji, mafuriko na spidi ya maji kwamba ni kubwa. Kama kivuko ambacho ni kizito kimeweza kuchukuliwa na maji na kusogezwa mpaka kuingiza ziwani, manake na hizi boti zetu ambazo zinatengenezwa kienyeji na wala hazijathibitishwa na wakati mwingine hazina injini, ni hatari zaidi kwa ajili ya wananchi kupita. Kwa hiyo tulitoa amri ile kwa usalama wa wananchi na wala hatukuwa na nia mbaya, lakini tunachoangalia usalama wa wananchi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu kivuko kimerejea, hali ya usalama imerejea katika hali yake ya kawaida na wananchi waendelee kufanya shughuli zao. Nitoe wito tu kwamba wakati mwingine wananchi wasiangalie tu kwamba sasa kwa sababu kivuko hakipo mimi naweza kutumia usafiri wa aina yoyote, boti ya aina yoyote. Tuzingatie pia na masuala ya kiusalama. Mto ule kwa sasa hivi una spidi kubwa, maji ni mengi na yanaongezeka bila taarifa, na wakati mwingine yanakuja na magogo na vitu vingine ambavyo vimezolewa kwenye maeneo ya milimani. Kwa hiyo usalama wa wananchi ni muhimu sana, na ndio maana tukawa tumezuia zile boti ambazo hazijathibitishwa zisiweze kufanya hizo safari. Lakini kwa boti ambazo TASAC walituhakikishia kwamba ni boti zilizosajiliwa, zina leseni na zimekaguliwa kwamba zina usalama kuendelea kuwapakia wananchi, hizo ziliruhusiwa kuendelea na kazi.